Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, leo Hasani ameamua kumtembelea mama yake mzazi baada ya yote yaliyomsibu. Aliomba kuonana na mama yake na kweli amemuona mama yake, lakini mwisho wa siku mama amemfukuza. Hasani, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Kama ka
Uko freshi?
fresh.
Mama amekufukuza bwana. Mama anakwambia nenda, hao wanakudanganya kuwa mimi ndiye mbaya wako, mimi ndiye mchawi wako, mimi ndiye ninayekuharibu, basi nenda kwa hao. Hiyo kauli wewe umeipokea vipi? Maana nimeona nao umeamua kuondoka bwana.
Sasa unajua mimi nimepokea vibaya kiukweli. Sijapokea vizuri kwa sababu yule mzazi wangu. Na isitoshe ujue nimeenda asubuhi naona kama mtu bado ana hasira.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo kuongea vile mimi najua zote ni hasira. Najua mimi nitamfuata kwa muda wangu mwingine akiwa kashatuliza hasira zake, labda anaweza kanisikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kusema kwamba eti afu niwafuate sijui kina Mama Salama ndo ambao mimi sinaungana nao kwamba sijui aonekane mbaya.
Kwa mm.
Yaani muda mwingine basi nafanyaje sasa, lakini kiukweli naumia kwa sababu kuna mambo juu nataka niongee naye bi mkubwa.
Mm. Na kwa jinsi unavyoona jinsi anavyolalamika kwamba wanaokuharibu ni hao upande wa pili, yani hao wamama ambao wanamchukia sana yeye. Ni kweli kuna mashiko yoyote katika hiyo kauli?
Upande mwingine lazima aseme hivyo kwa sababu ukiangalia mimi muda mwingi si niko pale kwa Mama Salama, wakati nimepata matatizo yangu yote niko pale, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwamba lazima aone mimi nimeungana nao kina Mama Salama. Kwa hiyo kuongea vile kwamba upande mwingine yuko sawa, upande mwingine hayuko sawa.
Mm.
Kwa sababu kama hivyo anavyosema kwamba mimi sio mwanae, amenifukuza mwenyewe, umeona pale kanifukuza, hata kunisikiliza akakataa kunisikiliza.
Mm. Mm.
Sawa. Lakini mimi naamini kwa sababu mimi namheshimu, ni mzazi wangu, sijasema kwamba pale nigombana naye ndio maana mimi nimepoa. Sijataka nisema kwamba na mimi sijui ningepaniki pale, ingekuwa mengine.
Mm. Mm. Na ungepaniki ingekuwa mengine, lakini yule ni mzazi bwana, huwezi ukapaniki mbele ya mama. Mm.
Ndio maana nakwambia ningepaniki ndio kwa ugomvi sasa ungezidi kuwa mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo nikaona bora niwe mpole kwa sababu yule mzazi lazima niwe mpole.
Mm. Sasa umeondoka, ina maana kwamba mipango yako imefeli. Umejipanga vipi kuweza kukabiliana na hiyo mipango yako, kwa sababu mama ameonyesha nia ya kutokuwa pamoja na wewe kabisa. Inakuwaje hapo?
Kama ninavyokuambia nimeenda kwake leo, ukiangalia asubuhi saa hizi bado labda mtu na mambo yake kichwani, labda mtu na stress zake, huwezi jua.
Mm. Mm.
Unajua, lakini kwamba kikaa sawa nikwambia naweza nikaenda siku nyingine ambayo yuko sawa, labda anaweza kanisikiliza. Sio kwamba ndo nimekata tamaa nimekuja leo kanifukuza basi kwamba ndo sitaenda kumfuata tena.
Mm.
Mimi nitaenda.
Mm.
Akinifukuza hata kwa mara pili nitaenda tena, iwe kwa mara tatu mimi nitaenda, najua mpaka siku atanisikiliza.
Mm. Na lakini unavyoangalia ana haki ya kufukuza?
Kwa haki ya kunifukuza kio mimi naona hayuko sawa kwa sababu mimi ni mwanae.
Mm.
Ananifukuzaje kwake wakati mimi mtoto wake? Alafu kama unavyoona kabisa, kama ulivyosikia, ananikana kabisa kwamba mimi sio mtoto wangu, sijui nini, nenda katafute hao wazazi wako. Mimi kama vile maneno yale sio mazuri kwa mzazi ujue.
Mm.
Kama mzazi, kwa sababu ile mwisho wa siku kama ananitolea laana sasa.
Mm. Yaani inaonyesha anaamini kuwa wewe ndio chanzo cha hii migogoro yote inayotokea kati ya yeye na hawa majirani zake akina mama Salama nani.
Kwa hiyo mimi naona hayuko sawa.
Anaamini wewe labda ndio utakuwa chanzo. Mm.
Kwa upande mwingine lazima useme hivyo, ni sawa, mimi ndo chanzo, kwa sababu mimi ndo nimepata matatizo kama vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini kwamba kuongea kwamba bi mkubwa maneno kama yale makali kwamba eti mimi sio mwanae sijui nini.
Mm.
Mimi naona kiukweli yani pale bi mkubwa hayupo sawa.
Amekukosea.
Sisemi hajanikosea mimi kwa sababu ile mzazi, unajua mzazi kumkosea mwanae inategemea kanikosea kwa hali gani.
Mm.
Kwa kuongea vile kwamba mimi najua ni hasira. Yaani kwamba pale ni hasira.
Mm.
Lakini kusema kanikosea mimi siwezi kusema kanikosea.
Kwa tunasema zile ni hasira. Hasira hasara.
Inajulikana hasira ni hasara, kwamba ndio kama ninakwambia atakaa mwenyewe atafikiria huyu mtoto labda alikuja kwangu labda ana mazungumzo ya maana.
Mm. Mm.
Ngoja siku akija labda nimsikilize. Na mimi huwezi amini hapo mimi hata kusema kumpigia simu. Kwanza namba yenyewe nafikiri hata sijui kama itakuwepo kwenye simu kwa sababu kipindi kile mimi namba ilikuwa sijui nimepoteza, sijui nimefuta kwa hasira kipindi kile.
Mm. Mm. Lakini toka matatizo yamekusibu leo ndio mara ya kwanza kuja hapa nyumbani?
Yeah, ndo mara ya kwanza tangu nimepata matatizo mpaka nimepona nimekuwa sawa kama hivi.
Mm.
Hii ndo mara ya kwanza.
Ni kwa nini sasa? Kwa nini usinge hata mtafuta angalau yule ni mama bwana Hasani. Kwa nini usingemtafuta kabla ya hapo?
Asa kabla mimi ndo kabla sijapata matatizo au baada ya matatizo.
Baada ya matatizo ni muda mrefu kidogo. Sisi tuliamini labda mlishawahi kuonana na mama yako hata mkaongea mkasalimiana, kumbe leo ndio mara ya kwanza toka matatizo yamekusibu.
Leo ndo siku ya kwanza. Na kingine nini?
Mm.
Mwandishi, mimi mama sijaonana naye. Yeye mwenyewe na mambo yake.
Mm.
Umeona? Na mimi nikakaa, yani kwamba kama zile hasira kwamba labda bi mkubwa alikuwa ndo kanifanyia mambo yale, unajua tena mimi ndo kanifanyia vile bi mkubwa, ni kwamba hasira zimezidi, nikaona bwana bi mkubwa bwana huyu kama kweli kaamua kunifanyia vile mimi mtoto wake, mimi nionane naye wa nini?
Mm.
Mtu kama nikamchukulia mtu ambaye ni mbaya kwangu.
Mm.
Kwa mwisho wa siku nimekaa amejifikiria mwenyewe, nimeona ngoja niende, kuna mambo mengine nataka niongee naye kama mzazi, nikaona sio vizuri, ngoja nije nionane naye niongee naye.
Mm. Mm. Kwa tuseme nawe ulikuwa una hasira.
Na mimi kipindi kile nilikuwa na hasira kweli. Nilikuwa namuona mtu mmoja mbaya.
Mm. Mm. Sasa ni nini kilichokuleta leo nyumbani sasa hapa? Pointi ya msingi tunataka tuijue sasa hapa. Kilichokuleta wewe nyumbani, unaonekana kama na wewe mwenyewe uko umechukia na haupataki hapa nyumbani. Lakini nimeona unang'ana unasema mama kaa tukae chini tuongee. Nini pointi yako ya msingi iliyokuleta leo hapa nyumbani?
Pointi yangu bwana, mimi nilikuwa nataka kujua tu bi mkubwa kwamba yale matatizo niliyopata kipindi kile, kwa sababu kama hivyo mimi nilikuwa nimepata matatizo, lakini naambiwa kwamba bwana bi mkubwa wako ndo ambaye chanzo ndo nakufanyia mambo kama hayo.
Mm. Chanzo.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikae naye bi mkubwa tu nimuulize ukweli.
Mm.
Najua kwamba hata kama ni kweli anaweza asiniambie kwamba labda mimi kwamba ndo nimekufanyia vile, lakini tukae tu tuyamalize, kama ni kweli alinifanyia vile, labda kwa malengo gani, alitaka kitu gani kwamba akipate.
Mm.
Haya, leo hii mimi nishakaa sawa, nijua kwamba bi mkubwa kwamba basi turudishe amani, tuendelee kama zamani, mambo yaishe, mambo kaya kama hivyo.
Mpambane, nyumba yenyewe ndio hiyo, hati haijulikani ipo wapi.
Na kikubwa ilikuwa ndo hicho. Yani hiko ni cha pili, cha kwanza hiki, cha pili kwamba kuhusu mambo ya hati bwana bi mkubwa, kama hivyo Latifa kashachukua ile hati ya nyumba, mambo anasikia sijui yako mahakamani huko, sijui mimi kwa sababu vitu vingine kwa sijui.
Mm. Mm.
Inawezekana yeye kanajua kwa kesi imefikia wapi, nijue tunafanyaje nyumba kwamba inabaki kwenye mikono yake au inatembea yeye.
Au inatembea.
Kwamba huyo mtoto kama anavyosema Latifa eti kwamba mimi simlee mtoto, tutajua hapo hapo kwamba ili mradi kwamba tuungane tuwe kitu kimoja na mama, tusaidiane kwenye swala hilo.
Mm. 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 Lakini wewe ulishabariki kila kitu bwana, na ulishatoa kauli kwamba lolote linalokuwa naliwe bwana, wewe hauna tamko lolote juu ya nyumba. Mm.
Sawa, nilisema kwamba sina tamko lolote, lakini mwisho wa siku yule ni mzazi, kwamba eti hata nyumba kwamba iondoke tu kwamba Latifa apewe ile nyumba afu mimi nikae kimya, nisingeweza kukaa kimya.
Mm. Mm.
Lakini kama ikitokea uamuzi wa mahakama umesema hivyo kwamba mambo kwa mahakamani kweli bwana, sheria inachukua mkondo wake bwana, ile nyumba sijui iuzwe, Latifa awe apewe sijui nusu ya hiyo mali sijui na bi mkubwa achukue, siwezi kupinga.
Mm. Na wewe mwenyewe nyumba unaitaka pia.
Nyumba kuitaka ujue upande mwingine bwana, mimi bwana, mimi siku zote mimi nasimama mwenyewe, nasema siku zote ndugu yangu, kwambie ukweli, nyumba ni ya mamangu, sio yangu mimi.
Eh. Eh.
Mimi napambana nitafute yangu mwenyewe.
Eh.
Mimi mambo ya kupambana eti kugombana si kwa ajili ya nyumba, nyumba ya mama sijui Ikiwa tayari labda Mungu kamchukua kaondoka duniani, imetokea.
Eh. Eh.
Sasa sitakuwa mali yangu, kwa sababu mimi si mtoto pekee ambaye nimebaki na ni mtoto pekee kwake
Na hati yenyewe ipo, kila kitu kipo.
yeye. Itakuwa ni mali yangu mimi, lakini ikiwa bado yuko hai mwenyewe, nyumba ni yake yeye, sio yangu mimi.
Eh. Mm. Kwa hiyo I say. Kwa kumbe vitu viwili ndio vilivyokuleta hapa nyumbani kwa mama Hasani.
Vitu kama hivyo.
Lakini hilo la kwanza kwamba kwa nini anakufanyia haya inaonekana ndio chanzo cha yeye kukataa kuongea na wewe. Kwani usingemdokeza sasa kwa mama, mimi bana nataka tuongee kuhusu nyumba.
Nahisi itakuwa
Kwani usingemdokeza kwanza?
sasa nimeona mtu mwenyewe kama vile ana hasira, hasa ukianza kuongea tena sijui mambo ya nyumba ndio yale yale kwamba ataona wewe muda labda nyewe mmeshirikiana huko na Latifa mpaka umemtuma yule.
Eh.
Mimi namjua mama yangu.
Eh.
Anaweza hata akasema labda mimi ndio nimemtuma Latifa kuja kuiba hiyo hati. Kuonekana mkuja kwa yule.
Kwa anaweza kugeuzia kibao pia. Wewe kuonekana pia wewe ndo mbaya.
Mamangu mimi sinamjua ndugu yangu.
Eh.
Kwa hiyo mimi namjua ana hasira, zile ni hasira tayari.
Eh. Eh.
Si ndio bwana?
Eh.
Kama ninavyokuambia nitamfuata siku ambayo ametulia, labda ana hasira mwenyewe, ana stress.
Mm.
Nikifika mimi naongea tu ukweli, bwana mama, nimekuja 1 2 3 kwa ajili ya nyumba, tujue inafanyaje na kwa ajili ya hata ya mambo mengine za hata nisimwambie, lakini kubwa kwamba kuhusu nyumba kwanza.
Mm. Mm. Lakini tukushauri bwana, labda umuombe msamaha kwanza. Hilo unalionaje?
Kwa nini usiombe msamaha? Lakini japokuwa hamna sababu yoyote ya wewe kuomba msamaha. Maana yeye ndio aliyokosea wewe.
Sasa hapo kwenye msamaha kama unavyosema, na muomba msamaha kwamba nimemkosea nini sasa?
Ili aweze kujishusha, ajue kwamba huyu ni mwanangu, atakuwa naongea naye, kwa sababu inaonekana kwamba hayupo tayari kuwa na wewe. Haoni kama kidogo na mama mzazi yule bwana akionyesha moyo wa kutokuwa kuwa tayari na wewe, wewe kwa kopia hata inakuwa sio nzuri bwana Hasani.
Ni sawa, huo ni ushauri. Umenishauri kwamba naweza kama msamaha labda akanisikiliza, lakini sasa mimi nafikiria sasa, namuomba msamaha kwamba nimemkosea kosa gani?
Nini?
Sawa, kama mzazi wangu sawa, nimemkosea nini? Unajua mtu anaomba msamaha bwana kwamba kuna sehemu umekosea, si ndio? Kuna kosa bwana, 1 2 3, mama naomba msamaha kwa kitu fulani nilichokufanyia, nimekufanyia hiki.
Kweli.
Sasa mimi naomba msamaha, naongea kwamba nimemfanyia nini?
Basi bwana, lakini kama mwenyewe hujui kosa, lakini malalamiko yake ni kwamba hao kina mama nani ndio wanaokuharibu. Sasa unatakiwa ujishushe, umwambie bana mama, mimi na wale kina mama Salama sipo nao pamoja. Ili mradi haya mambo yaishe. Hasani, yule ni mama bwana.
Anyway, sawa, ushauri wako mimi nauchukua. Sio kama napuuzia, naweza kufanyia kazi sawa, nikajishusha nikaongea naye. Lakini kwamba yani mpaka sielewi kwamba msamaha itakuwa naomba vipi, lakini anyway nitajua kwamba nitaongea naye nini, nitamshawishi kama ni msamaha ikitokea kuongea nitaongea, mradi tu kwamba mimi nataka tu anisikize, tuongee mambo hayo, mambo yaishe.
Lakini anyway, neno moja kwa watazamaji bwana Hasani.
Watazamaji mimi najua wananifuatilia kwamba bwana anazidi kunifuatilia, wajue kitu gani kinaendelea kati ya mimi na mama yangu, kwa sababu mpaka saizi bwana migogoro imekuwa mingi kiasi kwamba yani sijui nisemeje katika familia hii, lakini naamini wazidi kutufuatilia, yani mambo yataisha.
Mambo yataisha. Okay, poa, asante kwa muda wako bwana Hasani.
Poa poa.